Na mtazamaji wa Elikunda TV popote pale ulipo, hii leo Machi 31, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye pia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameongoza kikao cha kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Taifa jijini Dodoma katika ukumbi wa White House.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Katika kikao hicho cha halmashauri kuu ya taifa ya CCM kilichoongozwa na mwenyekiti huyo kimemtangaza na kumsamehe na kumrudishia wanachama Bernard Membe baada ya kuandika barua ya kuomba msamaha. Lakini wakati huo huo, makamu mwenyekiti wa CCM Tanzania Bara Philip Mangula amewasilisha katika halmashauri kuu ya CCM barua ya kung'atuka katika nafasi hiyo ya makamu mwenyekiti wa CCM na Samia Suluhu Hassan ameipokea, lakini pia baadaye ukawepo uteuzi wa katibu mkuu wa zamani wa Chama cha Mapinduzi CCM ambaye anaitwa Abdurahman Kinana ambaye kwa halmashauri kuu ya CCM yeye imempitisha kuwa mgombea nafasi ya makamu mwenyekiti wa CCM Tanzania Bara. Na hii ni baada ya tukio la Philip Mangula kuwasilisha barua ya kung'atuka katika nafasi hiyo, swala ambalo huenda lilikuwa na minong'ono, lakini sasa majibu zaidi yamepatikana baada ya yote hayo kutokea. Ni hii Elikunda TV inafuatilia kwa undani taarifa nyingine mbalimbali na tutakuletea kwa wakati wote. Endelea kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.